Lengo letu. Kwa hiyo kama tulivyosema, tunataka tukue na familia zetu, tunajali uchumi wa familia. Kwa hiyo tunamwambia aje afungue kwa shilingi 5,000, alafu anaendelea kuihudumia. Lakini pia tuna vile vikundi, tusisahau vikundi.
Ndio. Ndio.
Vikundi wenyewe wanakuja wana shilingi 50,000, wanafungua akaunti yao pale, na tunaendelea kuwapa huduma, tunawapa elimu.
Ndio.
Unajua kutoa elimu katika vikundi na kuwatembelea mara kwa mara kuhakikisha kwamba tunakuwa kwa pamoja.
Ndio.
Lengo letu ni kwamba tukiwapa, kama ni fedha zao wanahifadhi, kama ni mkopo wanapewa, basi tunataka tuende kwa pamoja, tusiwapoteze, wasipate hasara katika shughuli wanazozifanya na wasishindwe kurejesha marejesho kama ni mkopo.
Ndio.
Kwa hiyo tunakuwa nao kwa pamoja.
Ndio.
Yeah.
Sawa, shukrani sana. Au labda kuna kwa upande wa mikopo kuna la kuongezea hapo kwenye maswali, labda ulikuwa nalo la kujazia nyama kidogo?
Nashukuru kwa mchango mzuri wa meneja wa biashara na uendeshaji. Kikubwa ilikuwa ni kusisitiza tu kwenye vikundi, ndio tunavikopesha kwa riba nafuu kabisa.
Ndio.
Lakini kama alivyosema, vikundi vyetu havina makato yoyote ya uendeshaji.
Sawa sawa.
Watadeposit shilingi 50,000, wataendelea kutumia akaunti yao bila makato yoyote, lakini pia mwisho wa mwaka benki itawapa faida, watapata riba kwa kiasi au kwa namna ambavyo walikuwa wanatumia zile fedha, hizo fedha zao.
Okay.
Kwa mbali ya kufaidi huduma za mikopo na huduma nyingine au bila makato, lakini pia tunawapa faida kila mwisho wa mwaka kutokana na namna ya uendeshaji wao.
Namna uendeshaji ulivyokuwa.
Yeah.
Sawa, naona katika laini ya simu hapa simu ni nyingi sana, na nadhani kutokana na muda wetu tutapokea mbili tu, alafu ili tuweze kupata muda kujibu maswali na pia tuweze kutamatisha hapa kile ambacho tulikuwa tunakizungumza. Na mimi tuna mengi sana na wadau wanauliza mengi sana. Kwenye laini ya simu, halao. Huyu amepotea. Kwenye laini ya simu, halau. Kasi mzuri. Kwenye laini ya simu, halau. Nikapotea. Ndio, halau.
Halo, naongea na Frojanus Protazi.
Naam, unaitwa nani kutoka wapi? Karibu ulize swali.
Frojanus Protazi, niko Soweto.
Karibu.
Nilikuwa nauliza swali kwamba kuna watu ni watumishi wa umma, unakuta mishahara yao mingi inatokea kupitia benki ya NMB, lakini wanahitaji mikopo kupitia benki kama hizo tofauti tofauti kama hizo Uchumi, CRDB. Sasa kwa hapo Uchumi sijajua wao wanawasaidiaje.
Aha, sawa. Asante sana kwa swali lako. Ngoja tupate majibu hapa. Mtu ambaye labda utaratibu wa mishahara kwenye benki nyingine lakini anataka kuja kukopa huku Uchumi, nadhani umeeleweka vizuri sana kutoka hapa Soweto. Kwenye line ya simu, halao. Habari yako? Kutoka Top London, karibu.
Nilikuwa nataka kujua ni vikundi vya
Pia pound. Kwa hiyo mteja anaweza akaja na hizo fedha na akahitaji hela zetu za Kitanzania, au anaweza akaja na anataka anazo za Kitanzania, anahitaji tumuuzie hizo za kigeni.
Okay. Nataka hizo za kigeni.
Kwa hiyo tunafanya pia hivyo, na tunatoa huduma hii kwa matawi yetu yote.
Okay.
Kwa hiyo mteja anaweza akaja Moshi mjini akabadilisha, anaweza akaenda Sanya na Karatu pia akahudumiwa vizuri.
Na la mwisho, labda kwa upande wako tuelezee kidogo kuhusu UCB Rafiki Wakala, ni kitu gani hiki?
Oh yes. Asante sana pia kwa swali hili. Labda UCB Rafiki hilo ni jina, lakini ni huduma ya uwakala wa Benki ya Uchumi ambayo ni huduma tumeitoa kwa ajili ya kuweza kurahisisha huduma kwa wateja wetu.
Naam.
Badala ya mteja kuja benki moja kwa moja, anaweza akahudumiwa na wakala, ambapo mawakala wetu watahudumiwa kama anavyohudumiwa benki. Anaweza kuweka fedha zake kwenye akaunti, anaweza akafanya marejesho mbalimbali, akalipa ada na vitu vingine tofauti tofauti akavifanya.
Ndio. Ndio.
Na huduma hii hautachajiwa gharama yoyote utakapoenda kuweka fedha kwenye akaunti au kufanya marejesho na kulipa ada. Lakini mteja atakapohitaji kutoa fedha kwenye akaunti yake, kuna gharama kidogo tu atachajiwa zile gharama za kawaida, na hatochajiwa na wakala, atachajiwa gharama kidogo. Na kwa sasa tuna kwa almost mkoa mzima wa Kilimanjaro tuna mawakala sehemu tofauti tofauti na baadhi ya maeneo kwa mkoa wa Arusha.
Ndio.
Kwa upande wa Kilimanjaro tunapatikana Sanya Juu, tupo Bomang'ombe, lakini pia Moshi mjini tuna maeneo mengi.
Ndio.
Labda wakati mwingine ukinipa nafasi baada ya hapo ninaweza kutaja maeneo tunapatikana.
Ambako unakopatikana.
Ndio.
Sawa, hapana mashaka.
Na
Nirudi hapa kwa Mr. Gaspar M Mlingi ambaye Mr. Manager. Huyu umetoka kumsikiliza ni Bi Miss Happiness R Daniel. Nilikuwa nimembananisha kidogo maswali mawili matatu lakini ameyapangua yote vizuri. Basi kabla ya msikilizaji unaweza ukaendelea kupiga simu yako hapa, maana kama una swali unataka ufahamu chochote, ndio mara ya kwanza umesikia mengi unataka ufahamu kwa kina, basi karibu sana 0764 92 33 51. Meneja uendeshaji na biashara Mr. Gaspar Mlingi, labda tuambie, mmeshakaa miaka 14, mmeshafanya biashara na nasema na jamii ya watu wengi wa kaskazini, upande ukanda wa Tanzania, labda na namna gani mnayo ninyi ya kusema give back to the society, yani mnarejelea vipi kwa jamii ile ambayo ninyi mnaihudumia, ninyi mnawarejeshea vipi kile kidogo ambacho mmepata faida, na mmefanya nini na nini, labda ukiainisha kabisa.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Labda ni kurekebishe kidogo. Sasa hivi tuna miaka 15 ya biashara uendeshaji.
Na 15 sio 14.
Ni 15 sasa.
Bwana we.
Na ukiangalia katika miaka yote tumekuwa tukirejesha kile ambacho tunakipata kwa jamii, na kama tunavyojua benki yetu ni benki kwa ajili ya wanafamilia, na sisi tunalenga zaidi kuangalia wanafamilia.
Ndio. Aha.
Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hayo majukumu na tumekuwa tukiwarejeshea. Kwa mfano mwaka huu tuliweza kutembelea baadhi ya vituo vya watu ambao kidogo walikuwa wana uhitaji na tuliweza kutoa msaada wetu pale kama sehemu ya kurudisha kwa jamii.
Ndio.
Lakini pia tumekuwa tukishirikiana na watu wenye mahitaji mbalimbali zikiwemo sharika na watu wengine katika kuhakikisha kwamba kile tunachokipata basi tunaweza kuwarudishia angalau kwa kiasi fulani. Kwa hiyo huduma za kijamii tumekuwa vizuri kabisa, na nisingependa kuzitaja moja kwa moja kwamba ni nani na nani, lakini kwa kweli tumekuwa tukishiriki vizuri sana.
Na ndio. Mimi niwape kongole, naamini wengi ambao wanafuatilia vipindi vyetu pia wanafahamu taarifa zao huwa tunazileta. Tulikuwa mara mwisho tulikuwa tuko Sanya kule, tulitembelea shule ile. Jambo jema sana lile, jambo la kugusa, tunasema nafanya kitu ambacho kinaigusa jamii.
Sawa sawa.
Msikilizaji katika laini hapa, wako wasikilizaji naona ameshaanza kuja katika laini ya simu. Hello. Hello. Naona huyo hakuwa tayari kuzungumza, nipigie sasa 0764923351 kama uko na swali uweze kuuliza kwenye laini ya simu. Hello. Mwingine huyu naye naona amepotea. Kwenye laini ya simu. Hello. Habari yako? Habari yako? Kama anataka kuongea sijui ni mtandao shida. Unanipata vizuri? Haya, hebu endelea kunitafuta, nadhani ulipo eneo labda mtandao sio rafiki. Tafuta uelekeo mzuri alafu uweze kunani. Tupo kidigitali zaidi na nitakuja kurejelea, nadhani nitaenda kwa Miss Happiness baadaye atatuambia kule mitandaoni pia kama alivyosema maeneo yanakopatikana. Kwenye laini ya simu, hello.
Halo, salama kabisa.
Habari ya jioni. Naam, tunazungumza na nani kutoka wapi?
Naongea na Abdulrazak Januari Mwanga toka sehemu za Himo.
Kutoka Himo, karibu sana. Una swali?
Mimi na swali lakini hapa mimi nataka nifungue akaunti lakini sasa sijajua nini na nini na nini na nini na nini, maana ndo kwanza nimesikiliza hii benki ya Uchumi, naona huduma yake iko bora zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo nataka kujua huduma ya benki aina yote, ila natamani sasa nijue huduma ya benki.
Kwa hiyo ulikuwa unataka kufungua akaunti, kwa hiyo unataka kufahamu taratibu. Sawa. Ngoja basi sikiliza majibu hapa. Asante sana. Huyo kutoka Himo anataka kufungua akaunti. Tuchukue swali lingine ili tutajibu yote. Si ndio itakuwa nzuri hiyo.
Sawa kabisa.
Asante sana. Tumpokee na mwingine hapa ili tupate maswali kama mawili matatu ili tuweze kuyajibu. Ndio mara ya kwanza nasikia kuhusu uchumi, kwa hiyo nataka hajafungua akaunti. Kwenye laini ya simu, hello.
Niambia habari za jioni.
Habari za jioni njema kabisa, nazungumza na nani kutoka wapi?
Naongea na Joakim Masai pande za Marangu Kutaleta.
Joakim Masoi kutoka Marangu Komela, karibu sana.
Asante sana. Sasa mimi nilikuwa naomba tu nimuulize huyo kwamba baada ya mtu unataka kufungua akaunti katika ile mtaji katika hiyo benki, sasa ni kiasi gani ambacho unaweza ukawa unatakiwa uwe nacho uweze kufungua akaunti? Maana kuna benki nyingine kabla ya kufungua akaunti unatakiwa uwe na kiasi chote cha fedha. Sasa hii akaunti ya benki ni kwamba Kufungua unatakiwa na kiasi cha shilingi ngapi kwenye mfuko au kwenye kuanzisha akaunti yako?
Sawa, asante sana, ngoja tupate majibu hapa. Asante sana kwamba kiasi kile ambacho natakiwa awe nacho ili kuweza kukidhi vigezo vya kufungua akaunti. Tuchukue nyingine ya tatu hii hapa kwenye laini ya simu. Halo, kwenye laini ya simu na huyo amepisha, bahati mbaya, pole sana, endelea kunitafuta kupitia nambari yangu 0764923351. Kwenye laini ya simu. Halo, salama kabisa, habari ya jioni, karibu sana,
Begi la Chambogo, napatikana Kiruani nyumbani.
karibu sana.
Mimi nilikuwa nataka kuuliza kwamba kama ndo nataka kufungua akaunti kama sana sana, kuna makato ambayo natakiwa nikate au kuna kiingilio chochote au gharama ya kuanza kufungua akaunti ni shilingi ngapi?
Sawa, asante sana. Naona maswali yenu yamegongana hayo, basi tupate majibu hapa kutoka kwa wataalam. Nani anakwenda kujibu hayo? Mheshimiwa mwenyewe Mr. Manager.
Yeah, nitawajibu.
Yes, karibu, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, na nimesikia maswali mazuri kabisa kutoka kwa wasikilizaji wetu, na ningependa tu kuwaambia kwamba kwa kweli benki yetu katika kufungua akaunti ni rahisi kabisa.
Ndio.
Ni rahisi kwamba unapotaka kufungua akaunti, tuna akaunti tofauti tofauti. Labda ningezitaja tu chache ili mtu aweze kujua kwamba akitaka kufungua basi akimbilie ipi kulingana na vigezo ambavyo vipo.
Ndio. Muhimu sana.
Kwa kifupi tuna akaunti ya saving, lakini tuna akaunti pia kwa ajili ya vijana tunaita youth, lakini pia tuna ile akaunti ya vikundi ambayo ni watu wanaweza kujikusanya kwa pamoja wakaja wakafungua hii akaunti. Na lakini pia tuna akaunti nzuri kabisa ya wakulima wadogo wadogo. Tunayo akaunti yao nao, na wao wakija pale wanaweza kufaidika kabisa na hizi huduma zetu. Lakini pia tuna ile akaunti tusema ya muda maalum, fixed deposit account.
Ndio.
Hiyo nayo tunayo na tunatoa riba nzuri kabisa ambapo wateja wetu wanaweza kunufaika nayo.
Ndio.
Na mwisho kabisa tunayo akaunti moja tunaita Faidika. Hii akaunti tulitengeneza kwa makusudi kazi mazima ya kuweza kuwahudumia wale watu ambao ni wastaafu. Tulisema kwamba kulingana na hali zao basi tunakuwa tunawakaribisha, wanakuja wanafungua ile akaunti kwa gharama nafuu kabisa na ikiwa pia haina makato yale ya kila mwezi. Lakini ningependa sasa nije kujibu moja kwa moja maswali ya wasikilizaji wetu na kufungua akaunti.
Ndio.
Kwa mfano akaunti yetu ya saving nikianza nayo, saving tuna akaunti tofauti tofauti, lakini ni kitu cha kwanza anakuja na anajaza fomu yetu pale.
Ndio.
Akishajaza fomu yetu anakuwa na kitambulisho. Tunapokea vitambulisho vinne, ambacho ni kitambulisho cha taifa tunasema cha NIDA, lakini pia tunapokea passport ya kusafiria, tunapokea leseni hai ya udereva, lakini pia hata kile kitambulisho cha kura pia tunakikubali. Kwa hiyo akija na kimoja wapo pamoja na fomu ya kumtambulisha, tunasema barua ya utambulisho kutoka kwa katika eneo analoishi, kutoka kwa afisa mtendaji wa serikali ya mtaa pale.
Ndio.
Lakini pia kama ni mwajiriwa basi anakuja na barua yake ya mwajiri na kitambulisho chake. Sasa pale tunamwangalia kwamba ni akaunti gani ambayo tunaweza tukampatia. Kuna akaunti ambazo zinafunguliwa kwa gharama tofauti tofauti. Anaweza kuja na shilingi 20,000 kwa akaunti hii ya saving ambapo anaweza akafunguliwa. Akaunti hii ya Elimu Junior pia kiingilio chake ni shilingi 20,000 na makato yake ni rahisi kabisa. Kwa mfano akaunti ya Junior tunasema haina makato. Lakini ya saving ya kawaida hii ina makato ya kila mwezi ambayo ni rahisi kabisa, ambayo tunaamini mteja wetu hawezi kuishindwa.
Ndio.
Lakini pia tuna kwenye akaunti za tuna ile akaunti ya biashara tunasema current account. Ile na yenyewe mteja anaweza kuja kufungua kwa gharama ya shilingi 100,000 na anaweza kuiendesha kwa gharama nafuu kabisa za kila mwezi. Kwa hiyo pia tunatoa kwa mfano sisi tunatoa statement kwa mteja tunatoa ni shilingi 1,000.
Ndio.
Mteja anakuja anasema anataka statement yake, hata akitaka ya mwaka mzima, sisi gharama yetu ni shilingi 1,000 tu. Tunakuchaji ile, lakini ni katika tu kuweza kufanikisha kutengeneza huduma bora. Kwa hiyo ukiangalia shilingi 1,000 mtu anaweza kawa anahitaji peji hata 10, 15, 20, 30, bado sisi tunakuwa tupo kwenye gharama nafuu sana.
Akazipata.
Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha wateja wetu vizuri kabisa, na kwa kweli huduma ni rahisi, zenye bei rahisi, nyingine hazina makato kabisa. Kwa hiyo tuko vizuri.
Sawa. Na yule aliyesema kwamba kuhusu kiwango cha kuwa nacho ili kuweza kunani,
Kiwango cha kufungulia akaunti ni tumesema ni kwanza unategemea na akaunti ambayo anaitaka.
Unataka ipi?
Katika hizi ambazo nimezitaja, kwa sasa inakuwa ni zinatofautiana, lakini ukiangalia ya saving ni shilingi 20,000, na ukija kwa wakulima tumesema tuna akaunti ya wakulima ambayo tukasema hii lengo lake ni kuangalia wale wakulima wadogo wadogo kabisa.
Amezozitaja hapo. Ndio.
Shilingi 5,000 tu anakuja anafungua akaunti yake pale, anaendelea kuifanyia huduma, anaendelea kuweka na kutoa na
Ndio.